Kipindi chetu cha maisha ughaibuni tukiwa na Doctor. YC. Lakini kabla ya kuendelea, pia tunakumbusha wadau wetu, wasikilizaji wetu, wapenzi wetu wa vipindi vyetu vya maisha ughaibuni, msisahau pia kuisubscribe pia channel yetu, na pia msisahau kutushare kwenye channel yetu ya YouTube, na pia msisahau pia kulike pia video zetu za YouTube pia. Tunahitaji sana support zenu kubwa sana, wadau wakubwa kama nyinyi, basi mtushare pia kila kona dunia, basi inshallah tupate kujulikana. Katika YouTube channel yetu ni bab_saif, na pia tuko kwenye TikTok pia tunatumia jina hilo hilo bab_saif, au unaweza kusema Saif Hamis Suleiman Al-Ismailia. Kwa hiyo karibu Doctor. YC.
Asante sana, asante sana, asante sana. Kama alivyoongea hapa ndugu mtangazaji, tunaomba mfanyie hivyo. Leo tunaendelea na pale tulipoachia, bado niko Port Elizabeth na ninafanya kazi pale kwa yule Maulana Idrisa kwa Musaji, yeah. Sasa wakati naendelea kufanya kazi pale nilikuwa nakaa kwenye chumba kimoja kidogo hivi na upande wa kulia kulikuwa na chumba kingine na upande wa kushoto kulikuwa na chumba kingine. Upande wa kulia kulikuwa nakaa pale mfanyakazi mwenzangu, yeye ni kazi yake ilikuwa ni kuweka singboard, kuweka bati. Unaona. Sasa alikuwa anaishi na mwanamke pale, na huku upande wa kulia kulikuwa na Wamalawi, walikuwa Wamalawi wawili wanashia chumba nao ni tunafanya kazi sehemu moja, wao ni mafundi seremala. Sasa kila siku, kwa sababu vyumba vyetu pale vilikuwa havina singboard, wao walikuwa wananisikia, wao wananisikia mimi nikiongea na rafiki zangu na mimi nawasikia wao, unaona. Sasa chumba kile cha pili kulikuwa na mtoto mdogo kama wa miaka 6 hivi, walikuwa wanamuita Aidi. Lakini yule mtoto kwa kweli maisha yake pale, jinsi walivyokuwa na wanamtreat, mimi hayakunifurahisha kwa sababu yule mtoto mama yake kwanza alikuwa ni mlevi sana, na sio mama yake mzazi, ni mama yake mlezi.
Kwa hiyo maana kwamba alikuwa ni yatima.
Yule mtoto ni yatima, na nilivyouliza stori yake, bana, mtoto vipi, umempata wapi? Wewe mtoto huyu ni mtoto wako? Akaniambia huyu sio mtoto wangu, huyu ni mimi kama mama mlezi. Huyu mtoto aliachwa kwenye gari akiwa mdogo hizi ice hizi, aliachwa kiti cha nyuma na mama yake, na mama yake alikuwa ni mdogo vile vile, msichana kama miaka 14, yani wale watoto ambao wanazaa watoto, ni mtoto lakini na vile vile kazaa mtoto, unaona.
Mtoto.
Sasa wakati yule mama alikuwa yuko vizuri, yule mama wakati yuko vizuri, jinsi alikuwa ananiambia mimi, wakati yuko vizuri. Kwanza maisha yake yule mama alikuwa anaishi Marekani. Kule Marekani ameishi, akapata mwanamume kule wa kizungu, akazaa naye watoto wawili wa kike watupu. Baadaye akarudi tena South Africa yule dada akapata kazi pale, nafikiri alivyozungumza yeye mwenyewe kwa kama kazi ya uhasibu. Akafanya kazi pale, akaja akaharibu, yani akafanya fraud pale kubwa, akapata hela nyingi sana, akanunua nyumba, akakimbia pale. Kwa hiyo serikali South Africa ikawa inamtafuta, akakimbilia kwa Swaziland ya no Lesotho.
Lesotho.
Alikimbilia Lesotho. Sasa alivyokimbilia kule, wakati bado ana hela, ndio kikatokea ile tukio sasa, kumuona yule mtoto anavyoachwa katika gari, na mama akamweka pale kwenye siti, alafu akashuka, akajua labda anaweza akarudi tena. Yule msichana hakurudi tena, akawa amepotea. Sasa yule dada akawa amemchukua yule mtoto, akawa anaonyesha picha zake akiwa bado mdogo, bado anatambaa, yani mdogo sana, akawa anaishi naye. Wakati huo fedha nao na ana gari. Sasa wakati anakuja pale ambapo anahamia katika chumba hiki, kaja na gari yake ndogo. Kwa hiyo maisha yake yalikuwa katika gari. Yeah, alikuwa analala kwenye gari, anakaa kwenye gari na mtoto yuko mle mle ndani. Wakati ngoja nikurudishe nyuma kidogo, wakati yuko Lesotho akawa ameingia kwenye mambo ya madawa ya kulevya. Yule dada akawa anatumia madawa ya kulevya.
Unaona, akaja Jozi nao aka Johannesburg, na nikisema Jozi na maana ni Johannesburg. Akawa anatumia vile vile madawa ya kulevya.
Ya kulevya.
Kutoka pale akaja zake Port Elizabeth, ana gari hapo. Gari yake ilikuwa mzuri tu. Unaona. Sasa kufika pale ile akawa imemwishia.
Mm.
Unaona. Akawa sasa anajiuza.
Mm.
Anajiuza kwa watu tofauti, anajiuza, anajiuza, anajiuza. Baadaye ndo akapata yule mfanyakazi mwenzangu ambaye anafanya kazi kwa Idrisa hapa kwa Tandabantu.
Mm.
Tulikuwa tunafanya kazi wote. Akamchukua yule dada akawa anaishi naye na yule mtoto mle ndani. Sasa yule mzee ambaye anaishi naye ni mlevi na yule dada ni mlevi wa kupindukia. Sasa wakawa wanamtumia yule mtoto, yule dada akitaka kunywa pombe anamtuma yule mtoto. Mimi naona ni jirani yangu.
Mm.
Anamwambia nenda kamwombe yule pale hela, mwambie akupe hela. Yule mtoto anakwenda, mtoto mdogo hajui lolote. Kenda pale, give me 5 rand. Anapewa. Akipewa yule mama anamuita, lete hapa. Nenda kwa yule kaombe hela. Kwa hiyo mtoto akawa na kazi yake ni kuomba omba, na hela anazopata anamletea mama yake.
Mama
Na mama yake akizipata zile hela ananunua pombe. Unaona bwana. Alafu amjali yule mtoto katika masuala ya kula, amjali yule mtoto katika masuala ya kuoga, katika masuala ya usafi kwa ujumla, alikuwa amjali yule mtoto. Yule mtoto kula yake sometimes anakwenda kwenye hoteli za maforeigners. Umeona bwana. Kuna hoteli ya Malawi karibu hapo, kuna hoteli ya Mtanzania. Yule mtoto anakwenda anasimama mle ndani, anakuwa anawasimamia watu wanavyokula, anakuwa anawaangalia.
anakula
Sasa unajua maforeigner wengi wana huruma. Unaona eh? Basi wanampa chakula, wanambakizia chakula, anakula. Ndio kama maisha ya yule mtoto. Unaona? Sasa kile kitendo mimi kawa kina sikipendi, kwa kina nyuma sana. Umeona? Na ukifika usiku yule mama yuko katika mishe zake zingine.
mishe zake zingine.
Umeona? Sometimes unataka kwenda chooni unamkuta yuko chooni yule mama anafanya mapenzi na wanaume, anajiuza mle ndani. Umeona bwana? Kile kitu kina nyuma sana. Namuuliza mtoto umekula? Ah, sijakula. Jana usiku umekula? Ah, sijakula. Basi roho inaniuma sana, naambia njoo. Unaona bwana? Namuingiza ndani kwangu na kutengenezea Jangote au Weet-Bix. Weet-Bix unajua huko anahitaji, lakini kuna Jangote au burger kwa jina jingine. Ile Jangote hata burger au Weet-Bix. Namchanganyia Weet-Bix na maziwa, namwongea, nampa, anakula. Anaenda zake kucheza. Lakini kazi yake akiamka asubuhi kwenda kucheza, yani kuombaomba hela anampa mamake, mamake anakula.
Mama yake.
Sasa kipindi ilikuwa winter time. Kwa kipindi cha baridi. Nikisema winter time na maana kipindi cha baridi, ilikuwa kipindi cha baridi. Yule mtoto ana nguo mzito za baridi, anavaa tu visinglendi, vipensi. Na siku hiyo sasa mimi niko chumbani kwangu nimetulia, nasikia yule mzee anamfukuza yule mtoto, toka, where's your mother here? Your mother is not here and you also go out. Yani mama yako hayupo hapa na wewe vile vile toka.
Toka
Unaona? Mtoto anasema open door for me. Open door for me. Yule mtoto hawezi kufungua mlango. Sema katika yeye pembeni ya Kenya nani, kwa sababu zilikuwa ni nyumba za hizo wanaita
kama National House, no? Mm.
ilikuwa wanaita bobos. Yaani nyumba ambazo zinatengenezwa na partition za mbao.
Mbao.
Kuna sehemu kulikuwa na uwazi. Wakamwambia penya hapa, pita hapa. Pass through that door. Yule mtoto akawa anapenya pale chini kwa anamsukuma na mateke.
Mm.
Umeona bwana? Yule mtoto akawa analia, akaenda akakaa pembeni kwenye kona, akawa amejishika hivi. Analia yule mtoto, baridi nje. Nimetoka amechungulia namuona mtoto anamfukuza, hauwezi kuingia ndani huko.
Na alikuwa na miaka mingapi hapo? Nani?
Mtoto ana miaka kama 6 hivi.
6. Na ni wa kike wa kiume?
Wa kiume, wa kiume.
Wa kiume.
Na wakati mwingine wanafanya mapenzi, yule mtoto yuko macho.
Mm.
Wanaambia close your eyes. What are you looking here? Mama analalamika, mtoto nani yule mama? Sio vizuri yule mtoto anatuangalia. Ah, it's not my child. Unajua watu kweli ni very rude. Hawahurumii watu wengine, yani sijui sio wote, lakini wengi baadhi yao wana roho mbaya sana.
Baadhi.
Wana roho mbaya sana baadhi yao. Sasa kile kitendo cha kuwa anamfanya vile kila siku, mimi naona anamsukuma nje na baridi, mamake sometimes anarudi saa 7, saa 6 usiku.
Na ile mtoto kulala nje na baridi.
Mimi kwa roho inaniuma sana. Sikio nikakaa nikalia sana chumbani kwangu. Mwenyezi Mungu, huyu mtoto ana makosa gani? Mtoto mbona anateseka hivi? Kwa kweli roho iliniuma sana, iliniuma sana roho. Yaani sikumbuki ilikuwa kwa muda gani sikutoa, kwa miaka mingapi nilikuwa sijalia kwa machozi yangu, lakini siku hiyo niko chumbani kwangu nililia sana.
Nililia sana. Alafu asubuhi kulivyokucha nikamfuata yule dada. Nikamwambia dada, bwana tafadhali sana dadangu bwana. Mimi naomba unipe huyu mtoto nikae naye. Kwa sababu naona wewe mama mtu unamwabuzi, na baba mtu naye anamwabuzi zaidi. Lakini sio babake mzazi yule. Unaona? Na wewe vile vile huyu mtoto sio mtoto wako. Kama ingekuwa ni damu yako usingekubali hivi anavyoteseka. Usingekuwa na mtuma huyu kwenda kuomba omba hela. Dada akaniambia, da, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa sababu mwenyewe sina jinsi, mimi mwenyewe namilikiwa na huyu mwanamume. Kwa hiyo wakati mwingine sipo anamfanya anavyotaka. Kwa hiyo yule mtoto nikawa nimemchukua sasa mimi. Unaona bwana, baada ya kumchukua mimi yule mtoto nimuogesha vizuri, nikamnunulia nguo. Unaona bwana. Sasa nikiwa nikienda kazini asubuhi, kuna sehemu kuna vijana wa Kimalawi wanakaanga chips. Nakwenda pale naacha hela hapa. Bwana huyu mtoto akija muda wote akitaka chips apewe. Peni na soda, unaona? Na nikitoka pale mimi namwachia randi 5. Naambia usimwombe hela mtu yoyote. Umenielewa nani mwanangu? Akaniambia ndio uncle.
Na jina lake alikuita nani?
Alikuwa anaitwa Aid.
Aidi.
Aid, lakini baadaye mimi Aid maana yake msaada.
Aidi Msaada.
Lakini baadaye mimi nilimbadilisha jina akawa anaitwa Omar.
Omar.
Nilimpeleka mpaka madrasa, shule moja ya Waturuki. Basi yule mtoto ikawa mimi ndo namtreat kama vile asubuhi nahakikisha amekunywa uji mzito, unajua maisha ya mbele tena. Nimemchukulia Weet-Bix, chukulia maziwa, nimemgongea, nimchukulia mayai, nimeweka pale. Mtoto akawa anabadilika siku baada ya siku.
Siku.
Nepa mzuri, anapendeza mpaka majirani wanasema, "Dai bwana, wewe jamaa wewe Mungu atakusaidia sana rafiki yangu." Unaona bwana. Basi ikawa sasa yule mtoto mimi nikienda kazini ananililia. Nataka twende wote.
Wote.
Wakati huo mtoto sijampeleka sehemu yoyote, ninaishi naye tu pale, akanililia sana, nikaona acha niwe naenda naye.
Nani kazini.
Naenda kazini. Kwa nikienda kuripoti pale kwa Tadabantu bwana, napangiwa sehemu ya kazi, naenda sehemu fulani, kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Naenda na yule mtoto nakuwa naye yuko chini, mimi niko juu, natengeneza mambo yangu, yeye anacheza cheza chini hapa, anacheza chini.
Chini.
Ikifika muda wa kuondoka, naondoka nyumbani. Ikifika muda wa lunch time, nampeleka nakula, namuogesha. Na muda wa kuangalia TV, nafungulia TV vipindi vya katuni, anaangalia, maisha yanakwenda. Ikifika asubuhi hivyo naondoka naye. Unaona, lakini namtreat vizuri, akawa ameshaanza kubadilika, ameshaanza kubadilika.
Kubadilika.
Sasa siku moja nimeweka simu yangu ndani. Unaona bwana, yule dada sasa akamtuma tena yule mtoto.
Mtoto.
Sio narudi, sielewi simu yangu iko wapi. Nikawa sina kumbukumbu ile simu nimeiweka wapi. Unaona bwana. Ile simu nimeweka. Au nimepigwa finga au nimefanya, sina uhakika. Basi nikawa nimesamehe tu kama vile. Kwa hiyo siku niko na Omari, ndio huyo mtoto ndani, niko naye ndani. Akaliona box ile ambalo la simu. Ambayo ndio ile simu yangu iliyoibiwa ni box lake kwa sababu ilikuwa ni mpya. Akamwambia, "Ah, uncle, I miss too much this phone. I miss too much this phone." Nikamwambia, "Why you miss this phone?" "My mom, she told me to come and take this phone to give her." Nikamwambia, "True." "Yes. Yes." Nikajua kwamba mwizi wangu ni nani? Ni yule mama yake.
Mama. Alimtuma mtoto.
Alimtuma, alivuta mlango akapata nafasi. Nikamwambia, "How did you come in when I used to close my door each and every day?" "No, she pulled the door out. Then there was a little bit chance. Yeah? Then she told me go in and take the phone. I went to take the phone, then I give to my mom." Unaona bwana, wakati huo nilikuwa nishamuuliza dada, bwana, simu yangu hujaona? Ah, mimi sijaona, sijui chochote. Nikamwambia sawa. Basi baada ya kuniambia hivyo, asubuhi nikatoka pale nje nikamwita yule dada, bwana, mimi ndani niliibiwa simu. Unaona bwana. Lakini sasa ni mwizi wangu nilikuwa simjui. Lakini sasa hivi mwizi wangu namjua.
Namjua.
Namjua vizuri sana. Huku nimemtolea macho yeye. Nimemtolea macho akainama chini. Lakini simpoint yule mwizi wangu kwamba huyu au huyu au wewe au yule. Nikamwambia kitu kama hivyo. Sikupoint kama ni wewe au yule au mtu gani au gani, sipoint. Ila mimi nitakachofanya, na fungua kesi Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wataala.
Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala najua atajibu tu.
Mm.
Na atajibu tu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ile simu mimi sikuiba, nimenunua kwa hela yangu halali ya kazi ya umeme. Umeona, nimeweka kidogo kidogo mpaka nimenunua simu. Na mtu kaja kuchukua tu hivi hivi. Mimi nakabidhi kesi yangu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Now me I just put my docket to the Allah Subhanahu wa Ta'ala. And I know Allah gonna answer me. Because I buy this phone for my halal money. I never steal to anyone else. Kaambia umeelewa dadangu? Ah, nimeelewa lakini mimi sijachukua. Kaambia no, mimi sikwambii wewe umechukua. Nakwambiaje? Nimemjua aliyeniibia simu yangu. Unaona bwana. Sikupoint wewe wala simpoint mtu yote. Ila ninachokwambia hii kesi ya kuibiwa simu, mimi siendi polisi wala sishtaki kwa mtu mwingine yote. Mimi namshtakia nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi rafiki yangu hazikupita siku tatu. Hazikupita siku tatu. Siku nimelala, Mamali nishamwogesha vizuri, unaona bwana. Nishavalisha nguo zake vizuri, nimemweka kwenye kitanda chake na mimi yeye alikuwa analala kwenye kochi. Nimeweka kwenye kochi na mimi nimelala kwenye kitanda changu. Unaona, usiku kama saa 7 hivi usiku nasikia mlango unagongwa, lakini sio mlango wangu.
Mm.
Mlango wa kwake.
Wa kwake.
Nga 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 nga. Nga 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 nga. Wanauliza sasa nani? Mimi nasikia kila kitu. Polisi open. Wakafungua mlango. Ndio wale polisi. Kasa nasikia. Wa polisi wanaongea, ah, is this one? Yeah, this one. Look, yeah, is this one, this one. Yani ni huyu, ndio ndo huyu, huyu. Wakamwonyesha picha. This is not you. Yule msee akajibu ni mimi. Akamwambia okay, sasa wewe una kesi Cape Town. Kwa sisi tumetoka Cape Town, tumekuja kukuchukua wewe. Ile kesi yake ambayo ya fraud sasa.
Mm.
Tumekuja kukuchukua wewe, tunaondoka na wewe. Vaa jaketi lako, vaa nguo zako, twende sasa hivi unaingia kwenye gari, safari inaanza kwenda Cape Town.
Mm.
Unaona yule mtoto ninaye. Nikamsikia anasema mimi na mtoto jamani, akamwambia acha mtoto. Sisi tunakwenda na wewe. Yule mtoto ataangaliwa tuna watu, kama serikali itamfuata itamchukua.
Mm.
Kwa hiyo yule dada akawa amechukuliwa na mapolisi amepelekwa Cape Town. Yule mtoto sasa akawa niko naye mimi. Yule mtu wake wa karibu ambaye ndio yule mama yake mlezi akawa kishachukuliwa amepelekwa Cape Town kwenye kesi yake. Unaona kama sasa hatuna mawasiliano naye. Sema mimi namtreat kama mwanangu, na alikuwa yani watu nikiwaambia ni mwanangu hawabishi. Unaona ile imetokea kama nafanana naye hivi.
Mfana naye.
Basi nikienda kazini labda nakwenda kuweka nani switch socket, naye pembeni anaangalia. Very bright. Ana akili sana yule mtoto wewe. Unaona, namfundisha, unaona hii hapa hii inaingia kushoto, hii inaingia kulia. Ukiona hapa unaingiza nyekundu, ukiingiza hapa unafanya hivi. Unaona hii hapa tester. Ukigusa hapa ukiona imewaka, jua kuna moto. Eh bwana, amini usiamini, yule mtoto akawa mpaka miaka 6 ile ana uwezo wa kuweka switch socket.
Mm.
Anakuwekea switch socket. Mimi naweza nikavuta waya kutoka hapa mpaka kule, yani hapa box moja na kule box nyingine.
Mm. Mm.
Naambia funga huko. Anafunga, anaingiza fresh na mimi karibu nakuja nakagua, okay, amefunga fresh, anafunga fresh, anafunga. Unaona? Sasa tukirudi nyumbani usiku, kwa sababu nakuwa ni fundi umeme bwana, nakuwa na vifaa ndani ndani.
Mm.
Utakuta akachukua, nimetoka nje na kwenda shughuli nimemwacha ndani. Nikirudi nakuta kishaunganisha waya kutoka katika switch socket pale, kafungua, kaunganisha wengine, kaingiza katika box nyingine, mabox yako pale.